Winnie, vipi, uko sawa?
Ya, niko sawa. Karibu.
Naona umeniletea mkwe wangu kabisa.
Amna bibi, huyu ni John, ni mtoto wa Mr. Tano.
Oh, kumbe. Lakini sijaongea kitu cha ajabu. Nini kinashindikana chini ya jua bwana? Ah, ah.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love.
Baadaye kidogo nina ratiba ya kwenda kwa Mr. Tano.
Kufanya nini tena?
Unajua muda ule tuliondoka kwa ghafla sana. Kwa hiyo kama sitarudi, wewe unafikiri watatuchukuliaje?
Mimi siwezi kwenda pale mpaka yule msichana aondoke.
Hilo sio solution lakini. Na nilishakwambia wale haipaswi kabisa kuwapa nafasi. Sio kazini wala nyumbani. Hii itamfanya yule dada aone wivu na mpaka aondoke mwenyewe.
Sawa mama, basi nawe gongea misumari kwa shoga yako Majoni, kwa sababu najua wazazi wakiingilia kati kwenye hili, Joni anaweza kunioa.
Ondoa shaka kwenye hilo. Nilishakuahidi mwanangu. Nitalipambania mpaka kieleweke. Hii vita ni ya kwetu sote. Nakupenda sana mwanangu.
Asante mama.
John, huyu ni bibi yangu na huyu ni mdogo wangu anaitwa Winnie.
Oh, kumbe huyu ndiye Winnie ulikuwa na wasiwasi naye?
Winnie, mwenzio anakusemesha mbona unyamaza kimya?
Bibi, kwani leo umemfanyaje huyu? Maana hata simuelewi.
Achana naye huyu. Baba, karibu. Vipi baba na mama, hawajambo huko?
Wote wazima kabisa wa afya.
Basi vizuri mwanangu. Haya nyie, nendeni jikoni mkamwandalie mgeni chochote kitu.
Hapana bibi, mimi nimeshiba.
Hapana mwanangu, siwezi kukuacha uondoke hivi hivi bila kupata chochote kitu.
Alafu mbona jana umeondoka ghafla bila kuaga?
Wewe, si nimewambia mwende jikoni mkapike? Hebu achana na hayo mambo bwana.
Sawa bibi. John, jisikia uko nyumbani.
Ah! Mr. and Mrs. ya unaona mmependezana wenyewe. Good family. Mpaka nawatamani.
Asante. Karibu Mama Suzi.
Nashukuru Mama John.
Ah, shemeji, tunapunga upepo hapa. Unajua siku za weekend kama hizi inatakiwa upate utulivu, sio unakaa tu ndani. Kwa hiyo ukipata upepo kama hivi, basi kuna mambo mengine yote yanakaa sawa. Si unajua zile heka heka za kazini. Eh?
Ya, upo sahihi kabisa. Unajua hata tukikaa ndani kwa muda mrefu inakuwa inaboa sana, lakini ukibadilisha mandhari kama hivi na kapata upepo wa bure kidogo, inakuwa inabadilisha modi ya akili.
Ah, vipi lakini kuna usalama kweli? Maana ulikuja hapa na Suzi alafu mkaishia getini kisha mkaondoka bila kuongea chochote.
Ah, unajua tulipata dharura kidogo, kwa hiyo ilibidi tuende tukasolve kwanza hilo jambo, alafu ili tuweze kurudi tena. Ingawaje Suzi aling'ang'ania kweli ili amuone mwenzie.
Ah, basi sawa, karibu.
Ah, Mama Suzi, kwanza nikupongeze vyema sana kwa kumlea Suzi.
Maana kwa sasa maendeleo ya huko kazini, anafanya kazi ipasavyo mpaka ananifurahisha.
Ah, Mr. Tano, hebu ondoa shaka katika hilo. Unajua hapa ni sana nyumbani. Kwa hiyo Suzi inabidi afanye kazi kwa bidii. Isitoshe, John na Suzi ni kama kumbikumbi. Huwezi amini wanapendana kweli yani. Yaani mpaka nafurahia.
Wao lazima wapendane kwa sababu wamecheza wote toka utotoni mpaka sasa. Kwa hiyo wanajuana vizuri sana.
Ni kweli kabisa. Alafu mbona John simuoni? Yuko wapi?
John ametoka kidogo na Sandra. Wameenda nyumbani kwa kina Sandra kutembea.
Kwa kina Sandra.
Ndiyo.
Jamani, mimi nilikuwa napita kuwasalimia kwa elini.
Mume wangu, mvumilie tu rafiki yangu, ana mambo mengi.
Okay.
Wini, una nini? Bibi amesema tukapike. Sasa wewe mbona unanivuta hivi?
Sandra, naomba unisikilize kwa makini. Kwa sasa maisha yako yako hatarini kabisa. Kule unapoishi sio salama.
Unaongelea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Jana ile nilipokuja kwenu, si nilikwambia kwamba nakusubiria getini? Ghafla muda huo huo kuna vijana walikuja wakaniteka.
Umetekwa? Na kina nani hao?
Hata siwajui, na tageti yao ilikuwa ni wewe. Waliponiona wakanifananisha na dhamira yao, hawataki uwe na mahusiano na John. Na sio hilo tu, hawataki uendelee kuishi pale kwa kina John.
Mbona hiki kitu hakiingia akilini? Kwa sababu mimi pale kwao naishi kwa upendo na sijawahi pata kitisho chochote kile.
Ndio maana nakwambia wale walinifananisha na wewe. Wewe ndio uliokuwa unatakiwa kutekwa.
Kama kweli ulitekwa, basi hao watu hawahusiani kabisa na familia ya kina John. Kwa sababu pale mimi kwao toka nimeanza kukaa nina siku chache tu. Sasa inawezekanaje mtu apange mipango ya kuniteka bila sababu yoyote?
Jamani, mbona wewe na mama hamtaki kunielewa? Nakwambia waliniteka kwa sababu wewe ulichelewa kufika getini.
Wewe ni mdogo wangu. Wewe useme tu umemisi yale maisha ya kuishi pamoja. Unataka nirudi sio? Usijali bwana. Pale mimi nipo kwa siku chache tu nitarudi.
Hivi unajua kama niko serious?
Alafu wewe Wini ni kiboko. Hivi uliwezaje kutunga uongo kama ule? Ah, ndio maana uliondoka bila kuniaga. Twende tukapike bwana. Twende.
Uone unavyokwenda mbio,
Vipi tena mama?
Hivi unaweza ukaamini John ameenda kwao na yule msichana?
Mama, isijekawa ni utambulisho kweli? Maana kama yule dada anakaa nyumbani kwa kina Joni na Joni leo kaenda nyumbani kwao. Sasa kilichobaki hapo ni nini? Si ndoa?
Mama, unachoongea ni cha kweli? John ameenda kwao kabisa?
Sasa nikudanganya ili iweje? Ninashangaa hapo umekaa baada ya kufocus na jambo la muhimu, lakini unakalia upuuzi. Hapa inabidi tuandae mpango mbadala. La sivyo ndoto za wewe kuolewa na John zote zitayeyuka. Na sijui hata tuanzie wapi.
Siamini kama sina bahati na mapenzi, kila siku wa kutoka maumivu, wanapendwa wengi.
Sitaki iko kitokee mama. John ni wa kwangu.
Relax. Mama, mimi nina mpango.
Ni mpango gani huu?
Wow. Nafikiri huu ni mpango babu kubwa sana. Tuanze na hiyo plan B. Na mimi nitabamba sana.
Kweli mama.
Mume wangu, umezipata hizo document?
Hapana. Nahisi zitakuwa ofisini. Ngoja John arudi kwa sababu yeye ndo anajua kila kitu.
Basi sawa, wacha tumsubiri. Karibu maji.
Alafu nimekumbuka kitu. Rafiki yako anasema kuwa John na Suzy wana mahusiano. Haya maneno yana ukweli ndani yake?
Hapana. Kwa ninavyomuona John, sidhani kama ana hisia za kimapenzi na Suzy. Na hata kama hilo swala lingekuwepo, mimi ningelijua mapema.
Ndio maana nimekuuliza. Kama unavyojua, siku zote mimi mtu wa safari na wewe ndio unabaki nyumbani. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea hapa nyumbani wewe ndio unakijua.
Ni kweli, lakini mume wangu, linapokuja swala la mahusiano, huwa sitaki kabisa kuingilia hisia za John, kwa sababu yule ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ana maamuzi yake, kama ni Suzy au msichana mwingine. Hilo liko juu ya uwezo wake babangu.
Upo sahihi. Mwanaume anatakiwa kufanya maamuzi yake na kuvuna matokeo ya maamuzi yake bila kumlaumu mtu yoyote. Peleka ndani.
Bibi, hivi ni kweli Winnie alitekwa?
Usimsikilize huyo, wivu tu namsumbua. Jana alienda huko sijui kwa bwana yake huko, alivyorudi ndo akarudi na utopolo.
Sawa, najua mwezi mkaniamini, lakini kule anapokaa Sandra sio salama.
Mwaya, nisikilize mimi bibi yako. Pambania hapo hapo. Ujione hivyo ulivyonawiri mjukuu wangu, kijana wa watu mzuri. Hizo ndo fursa za kuzitumia, sio za kuzichezea. Umenielewa mjukuu wangu?
Bibi bwana,
Sawa, nyie nengenekeni tu. Yakishakuta kuwakuta msije mkaniambia kwamba sikuambia. Maana kila ninavyojaribu kuwaelezea mnaniona kama mimi mnafiki.
sio unafiki Winnie. Najua unaongea hivyo kwa lengo la kunijali, lakini wewe ondoa shaka. Mimi kule niko salama kabisa.
Aya, sawa, ngoja mimi nifunge huu mdomo wangu.
Haya, hebu niambie habari za huko nyumbani. Ni pazuri eh?
Ndiyo bibi, ni pazuri. Na wao wananionyesha upendo wa hali ya juu sana. Na sijui nikwambie nini bibi yangu, lakini tunaishi vizuri, upendo na amani. Kifupi nimepapenda kwa upendo wao jinsi wanavyonionyesha kama mtoto wao vile.
Yaani nimefurahi kusikia hivyo mjukuu wangu.
Siamini kama sina bahati.
Supu ukitia nazi utalibu, kidole niweke pete niwe tabibu. We Joni we. Shogangu, yani hapa naingia vitani kama mwanajeshi, nenda zangu sijui Sudani sijui Misri kugombania vita ya mapenzi.
Ah, usijali udugu wangu, takuwa nakuja huko huko kukutembelea.
Safari hii ataki atataka, atataka atataka. Sitaki masiala kwenye penzi langu, na nahisi huu mpango utatiki.
Inabidi Suzy aende kukaa kwa kina John. Na maanisha tafuta sababu yoyote Suzy aende akakae kule, ili Suzy atumie nafasi hiyo kuteka penzi la John. Na tena udugu wangu, hata usibebe nguo nyingi, maana kuhusu swala la nguo kule sio shida zao.
Kweli eh? Ah, we nawe wewe. Kisha tukawasalimu bibi na babu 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 babu.
Watupikie miogo, tunywe mbege tukacheze sindimba.
Mama Suzi, mbona kama unataka kulia? Shida nini?
Acha tu ndugu yangu, majanga.
Hebu njoo. Hebu njoo ndani tuzungumze ndani. Mama Suzi, hebu niambie basi. Kuna tatizo gani? Mbona unalia hivyo?
Mama John, bila shaka unakumbuka kuwa tulipata emergency.
Ndiyo, nakumbuka.
Huwezi amini Mama John, nimepata taarifa nyumbani mkoani kwa kumetokea matatizo na inapaswa niende haraka iwezekanavyo.
Oh. Pole. Ni nini sasa kimetokea?
Ni makubwa ndugu yangu, ila nikirudi nitakueleza kila kitu. Ila lengo lililonileta hapa, naomba nimwache Suzi hapa nyumbani kwako kwa siku kadhaa, kwa sababu siwezi nikamwacha nyumbani peke yake.
Abaki hapa?
Show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika.